Sawa sawa. Sasa nataka tuingie upande mwingine kidogo kuhusiana na hii Christmas.
Sema Christmas.
Christmas. Hii ni sherehe ya kipagani. Hiki kipindi nimekifanya na Mwalimu Masawe na vitu vingi alivyonieleza ni Jafari Masawe.
Masawe ni yupi? Ndio Jafari Masawe. Yule nani mwalimu wa Kisabato wana matengenezo.
Wana matengenezo.
Unajua kwa nini nawatenganisha hivyo?
Ndio.
Kuna Wasabato wale wa General Conference.
Ndio.
Hawana shida ya kusherehekea Christmas.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Haya, tuendelee.
Sawa. Sasa wakati tunafanya kile kipindi alikuja kunipa vitu vingi sana ambavyo ameniambia, akasema ni upagani, na ushahidi aliotoa naona kama ni upagani. Kwanza kuanzia sherehe yenyewe. Sasa nataka nirudi kwanza kwenye ushahidi wako kwamba baada ya kwamba akina Konstantino wametangaza uhuru kwa Wakristo, tuseme tutumie neno hili kwamba wametangaza uhuru kwa Wakristo, Wakristo wakadai kwamba sasa na sisi tunaiomba na ile nini Christmas yetu, au na sisi sasa tunaanza kuifanya ile Christmas yetu ambayo tulikuwa hatuifanyi kwa woga. Hilo hasa tuanzie hapo. Ni kweli hilo jambo lilitokea kwamba kuna historia yote ambayo inaonyesha kwamba Wakristo baada ya kuona wamepata huo uhuru walidai hilo jambo, au hata tu akasema sasa tunaanza kufanya hili jambo kwa sababu tulikuwa tunaogopa kulifanya?
Wakristo walidai.
Kuna ushahidi wowote?
Sasa hapo tunaingia kwenye ushahidi wa kihistoria.
Okay.
Ndio tunarudi hapa.
Wa kihistoria.
Ndio maana nimekuambia wakati wa Mfalme Konstantino
ndio
haikuwa Krismasi tu, ilikuwa mpaka Jumapili.
Sawa.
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 Akaviruhusu. Lakini wakati anaruhusu, upande wa pili kwa hawa wapagani unaowasema, wao walikuwa na sherehe ya Mungu wao.
Nilikuwa natamani sana kuhusiana na wao kwanza kudai huko kwamba sisi tuna sherehe Yaani kwamba sherehe yetu hiyo hasa ndio nataka zaidi kuhusiana na sherehe yetu, kwamba na sisi tuna sherehe yetu ile nayo tunataka tuifanye.
walikuwa wanadai.
Hilo hasa, yani Christmas zaidi ndio nacholenga zaidi.
Asante sana. Nimekuambia hivi.
Ndio.
Mfalme Konstantino aliwapa Wakristo uhuru Wa kufanya vitu vyao.
wa kufanya vitu vyao. Ndio.
Hilo ndio jibu.
Okay, sasa ndio
ndani ya vitu vya Wakristo kuna ibada ya siku ya Jumapili, kuna kusherehekea na Christmas.
ndio Labda na Pasaka na nini.
Yaani vyote vya Wakristo.
Lengo mimi nalenga ndio, Okay.
Sasa tunakwenda kwenye Christmas, ikiwemo na Christmas. Na ndio maana kutoka hapo unaona sasa imeendelea kuvuma kwa nguvu miaka hiyo kuliko ilivyokuwa tangu kuzaliwa Kuzaliwa kwa Yesu.
kwa Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu huku ilikuwa inaminywa, lakini kule imewekwa huru mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Sio Rumi tu kule. Sasa hivi ni katika nchi 195 za dunia, nchi 100 karibu na nchi 110, Christmas ni siku rasmi ya kitaifa. Zingine kuna jamii zile za Wakristo wanaendelea kusherehekea hata kama sio ya kitaifa. Lakini nguvu hiyo ilitoka.
Sina shida na hilo. Shida yangu ni ushahidi wowote tu. Yaani ushahidi wowote.
Ushahidi ndio huu nimekuambia, wakati Konstantino aliporuhusu Wakristo wafanye mambo yao kwa uhuru.
Okay, tuseme basi, niseme kuna reference, kuna sehemu tunaweza tukarifaa kwamba Wakristo baada ya kuona kuna vitu vyao wameruhusiwa na kuna vitu ambavyo walikuwa wananyimwa, wakakumbuka ndio kwamba tuna sherehe yetu na Christmas, yani tuna reference au ushahidi ni wewe mwenyewe. Ndio ninachomaanisha.
Ninarudi tena.
Ndio.
Tarehe 7 mwezi wa 3.
Ndio.
Mwaka 321.
Ndio.
Mfalme Konstantino alitoa decree. Ipo decree.
Okay.
Sawa, ya kwamba Wakristo wataendelea kufanya taratibu zao. Sasa ukiitaka tu moja ya Krismasi, yani haitakuwa sawa, kwa sababu Krismasi ni sehemu katika yale yote ambayo Mfalme Konstantino aliwaruhusu Wakristo wakiwa wanayafanya.
Naona kama reference ya Jumapili ipo, hii ya Christmas naona kama ndo haipo.
Usiseme haipo. Nimekuambia hivi ya Jumapili kwa nini inaonekana haraka?
Ipo.
Unisikilize, kwa nini inaonekana haraka?
Ndiyo.
Ni kwa sababu ni ya Juma, unaongea habari ya Jumapili 52 ndani ya mwaka, lakini ya Krismasi mara moja. Ndio hiyo sasa kwamba walipoanza kuja kudai na hiyo, umeona, ndio ikatokea sasa ile ya kwamba wale kuna watu wanasherehekea, lakini sisi ya kwetu ni tofauti na ya wale. Kwa hiyo unapotaka yani unapotaka ya kutoka kwa Konstantino kwamba hiyo ya peke yake tu ya Krismasi,
sio lazima iwe peke yake, labda basi itajwe ndani yake. Yaani sio lazima iwe peke yake. Kwa mfano si Jumapili natajwa. Sasa labda na yenyewe iwe miongoni mwa zilizotajwa. Sio lazima iwe peke yake.
Okay, sasa
Ila tu basi reference inayohusu Christmas.
Ndio maana nimekuambia reference decree aliyoitoa ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321 ilihusu mambo ya Wakristo yote. Narudia tena hapo. Mambo ya Wakristo Yote.
yote.
Na ndio hapo hapo na yeye alipoanza kwenda kuingia kanisani Jumapili. Lakini kabla ya hapo alikuwa haingii. Na ndio bado kutokana na decree hiyo sasa, kwa sababu ushahidi unaotaka mimi nakupa sasa ushahidi wa kimazingira. Wakristo wakaanza kuiadhimisha kwa nguvu, tofauti na pale walipokuwa wanajificha ficha. Sasa hivi wanaiadhimisha kwa nguvu na kwa uwazi, na ndio nguvu yake inayoendelea mpaka leo. Kwa hiyo ukiniambia tu kwamba unataka kwenye ile decree ya tarehe 7 mwezi wa 3 321 itamke na neno Krismasi, sio sawa.
Kwa hiyo haipo. Yaani hajatamka. Au tusemeje?
Sio hajatamka. Yaani Mtangazaji, twende vizuri.
imetamka.
Okay. Twende vizuri hapa. Yeah. Ninarudia tena. Nimesema Konstantino alichofanya, alitoa hukumu au decree yake kwa mambo yote ya Wakristo. Tunakwenda sawa?
Tunaenda.
Sasa swali, unapouliza kwamba aliitaja, kwa nini Konstantino aitaje wakati tayari wachungaji na malaika walishaisherehekea na iko ndani ya Biblia?
Okay.
Ila kilichotokea walikuwa wanateswa. Kwa nini aitaje tena?
Okay.
Wakati Yesu amefufuka, hao hao waliokuwa wengine Wayahudi wakaachana na usabato wakawa Wakristo, wakikusanyika siku ya kwanza ya juma ambayo leo tunaita Jumapili, na wakaendelea kuteswa. Tunakwenda sawa? Huyo huyo Konstantino anatangaza, anasema sasa hivi Wakristo mko huru kufanya mambo yenu. Sasa haitakuwa sawa tukitaka tu kusingle out kwamba kutaja Krismasi. Ingeonekana sasa kwamba baada ya yule Konstantino kusema kwamba kabla ya Konstantino haijawahi kuwepo Krismasi, hoja swali lako lingekuwa la dhahabu.
Sawa, narudi tena hapo hapo kuhusiana na ushahidi wa Christmas. Tunasema Sawa, hivyo hivyo Noel, ushahidi wa Noel.
Christmas.
Je, tunaangalia Wakristo walikuwa wanauawa, kuna mambo walikuwa wanayafanya, kwa kufanya mambo hayo, mambo yao ya Kikristo walikuwa wanauawa. Je, kuna jambo lolote la Christmas ambalo walilifanya likawafanya wauawe? Yaani tuseme kuna Christmas walifanya wakauawa kwa sababu hiyo, au wakazuiliwa kuifanya? Kwa sababu mengine yote tunaonyeshwa onyeshwa ili itaka lifanyike, lakini kwa sababu wakauawa, ili hivi wakauawa. Kwenye Christmas hapo tuseme ili tuonekane kama ilikataliwa.
Asante sana. Wakristo waliuawa. Lakini unisikilize, tukisema tuorodheshe sababu moja moja, hatutafika.
Ndiyo, Ila hatutaipata Christmas hata kama tusema tutachelewa. Yaani tutaelezesha nyingi, lakini Christmas haitakuwa mojawapo.
tutaorodhesha nyingi, Yes.
Ndio ninachomaanisha.
Sio kwamba haitakuwa mojawapo.
Okay.
Itakuwepo, ila tutakuwa tumeitafuta kwa kuchelewa. Nimesema, nimekupa ushahidi wa kimazingira kwamba baada tu ya mfalme Konstantino kuwapa uhuru, mbona Krismasi ilienda kwa nguvu? Yaani mbona ilizagaa kwa haraka ukilinganisha na kipindi ambacho kabla hajatoa hiyo decree. Kwa nini hilo lisikuoneshe kwamba kumbe na yenyewe ilikuwepo, ila haikwenda haraka kwa sababu ilikuwa inazuiliwa, kiasi ya kwamba sasa tukikaa chini tukianza kutafuta sababu ile moja moja tutaikuta.
Basi mwalimu, turudi sasa kwa upande mwingine, hao ambao wanasema ni sikukuu ya upagani. Labda turudi sasa kwenye labda wao wanapotosha historia. Turudi kwenye historia sahihi. Christmas ilianza kusherekewa vipi?
Christmas ilianza kusherehekewa na malaika na
Achana baada ya kupewa uhuru, nazungumzia baada ya kupewa uhuru, so walikuwa hawasherekei kwa sababu wakisherehekea Christmas walikuwa wanauawa.
Ndio.
Sasa baada ya kupewa uhuru iliingia vipi kwenye Ukristo? Kwa sababu tunajua baadaye vilikuwa vinaingia vitu polepole, hata utatu wenyewe uliingia polepole. Sasa tuje tuangalie Christmas yenyewe iliingia vipi.
Okay, sio kwamba Christmas iliingia, ilikuwepo. Sema ilihuishwa vipi? Hiyo ndio tutakuelewa.
Tuendelee.
Yes. Asante sana. Sasa kilichofanya ianze kuingia, yani kuhuishwa tena, ni lile tamko la Yesu la Yohana 19:37, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Baada ya kwamba wameruhusiwa, wakaanza kuadhimisha kukumbuka kwa Yesu. Na ushahidi wake ni nini? Tuchukulie sasa wakati ule si ulikuwa na dhehebu lile la Roman Catholic, eh? Ile kumega mkate. Unapomega mkate unakumbuka nini?
Unakumbuka kifo cha Yesu.
Kifo cha Yesu. Umeona? Hiyo ndio iwe ishara yako ya kwanza.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya kwa siri, sasa wakawa wanavifanya kwa uwazi. Tunakwenda sawa?
Tunaenda sawa.
Asante.
Sababu hayo yote kwa mfano unavyonitajia kumega mkate, najua kabisa hata wanafunzi wenyewe walikuwa wanakutana wanamega mkate. Ndio maana sina wasiwasi. Ili hapa ndio
Lakini walikuwa hawamegi mkate kwa uhuru kama ilivyo kwa kama ilivyo baada ya Konstantino kutangaza.
Sawa kabisa. Ndio unaona hayo ngoja sasa.
Haya, kutoka hapo sasa.
Nataka ili ninapokuuliza unanielewa. Unaona kwa mfano ushahidi unaonipa wa kumega mkate. Tukiangalia inawezekana hata tusiopata kwenye Biblia ila kwenye vitabu vya historia tutaupata. Sasa nachozungumzia na Christmas tu tunaenda nayo hivyo hivyo.
Asante sana. Ndio hapo sasa ninapokuambia kwamba walipo baada ya Yesu kuihuisha, kutangaza, wao wakabaki na tangazo sasa la Yesu kwamba mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Ndio likaja sasa. Amezaliwa lini? Mamajusi na malaika walishangilia. Je, sisi tunapaswa kufanya nini? Na sisi tunapaswa kushangilia. Kwa hiyo kutoka hapo sasa wakaanza tena kuihuisha na kuendelea kukumbuka kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Wakiwa katikati ya hayo, kwa nini watu wanasema ya upagani?
Nilikuwa sitamani sana twende kwenye upagani.
Ulitaka hapa hapa.
Yani
wao waliendelea kukumbuka.
Yani nilitaka hivi, ngoja nikuulize tena.
Hebu weka vizuri swali lako. Kwa sababu
Swali langu ni yani, si kwa mfano utatu walikaa kikao wakaamua. Nazungumzia
Hapana, hakuna mahali walipokaa kikao wakaamua.
Kweli?
Hakuna.
Hiyo utatu ilikuwepo tu, hawajakaa kikao.
Utatu ulikuwepo.
Hawakukaa kikao.
Hicho kikao wao walichotangaza ni kusisitiza.
Maana yake walikaa.
Kusisitiza andiko lililoko kwenye Biblia.
Walikaa kikao.
Lakini cha kusisitiza kikao kilikuwepo.
Ya Christmas.
Ya Christmas.
Walikaa popote wakasisitiza kama unavyosema kwamba ilikuwepo, lakini kuna labda kikao cha kusisitiza.
Kwenye tangazo la Nikea.
Kuna kitu chochote Okay.
kwenye tangazo la Nikea. Ambapo walikuwa wanaongelea kuzaliwa kwa Yesu.
Okay.
Sawa, kwamba amekuja katika mwili, kwamba yeye ni mwili katika mwili. Sijui kama tunaweza tukalipata mahali hapa. Tungelisoma ili uone pale wanaongea nini na wanakiri nini.
Yaani ninachouliza swali langu ni walikaa kikao kwanza. Je, katika historia ya kanisa kuna kipindi waliwahi kukaa kujadili sherehe yoyote au sikukuu zozote ambazo zipo ndani ya kanisa?
Hapana.
Kwa Wakristo?
Hapana. Walichokuwa wanafanya ilikuwa ni kusisitiza.
Nazungumzia hata kujadili tu, yani sio lazima hata wasisitize, hata kujadili tu. Wamewahi kukaa vikao vya namna hiyo kujadili?
Kwenye kujadili walikuwa wanajadili habari ya utatu.
Hawajawahi kujadili sherehe hizi tunazozionaga.
Habari ya sherehe hawajawahi kwa sababu zipo tayari.
Hawakujadili.
Hawakujadili.
Okay.
Walichokuwa wanafanya ni kutangaza.
Wamewahi kuijadili Jumapili?
Jumapili ndio.
Walijadili.
Ndio.
Ila hizi sherehe zingine zote hawajawahi kuzijadili.
Sasa ya Jumapili ilikuwa ya wakati mwingine. Kwa sababu ukumbuke unaposema kikao tunakwenda kikao cha lini?
Mimi nazungumzia hata tukae tu mimi na wewe hivi tunajadili. Ninachozungumza
Hebu ngoja kwanza. Kwa nini tusisome nani?
Ushahidi sawa.
La Nikea.
Sawa.
Ya. Kwa sababu unajua tukifanya hivyo itatusaidia.
Itatusaidia.
Yani itatusaidia kujua walichokuwa wanatangaza ni nini.
Sawa.
Ya. Kwa sababu kuna watu wengine kama unavyosema kweli wanapotosha. Wengine wanakuambia Krismasi ndio hivyo. Ngoja tuitafute hapa.
Sawa, tuitafute, lakini lengo kubwa ambalo mimi nimekuwa nalenga kama wamewahi kujadili kuhusiana na sherehe ambazo zipo ndani ya Wakristo, wamewahi kujadili popote, wamewahi kuziongelea? Kama wamewahi kuziongelea, kwa sababu hivi vitu sina uhakika kama ni sisi wa Tanzania tumeanzisha, manake ni wao walianzisha, waliokaa, kama walikaa wakaanzisha. Sasa kama nasema hakuna vikao vyovyote vilivyokaliwa wala hakuna kitu ambacho wamewahi kujadili, manake ni kitu kipo tu, mtu yote anasomaga kwenye Biblia na amua mwenyewe, labda tutaona hivyo. Japokuwa kwenye kikao cha kinachohusu utatu nafikiri wamewahi kujadili kuhusiana na mambo ya utatu.
Pale walikuwa walikuwa na watu wasioamini utatu kina Arius.
Lakini walijadili.
Asi walijadili, walikuwa wanawaeleza usahihi wake. Naomba nisome.
Okay.
Tangazo la Nikea.
Ndiyo.
Ili tangazo imani ya Nikea ni ya mwaka 325 baada ya Kristo.
Sawa sawa. Ndiyo.
Sawa? Na lilikaa kule Asia ndogo.
Okay.
Sawa?
Ndiyo.
Hapa lipo kwa Kiingereza.
Okay.
Ngoja niliweke kwa Kiswahili.
Okay.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Tunaamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyezaliwa na Baba, mwana pekee, Yaani wa asili moja na Baba, Mungu kutoka kwa Mungu, nuru kutoka kwa nuru, Mungu wa kweli kutoka kwa Mungu wa kweli, aliyezaliwa si kuumbwa, mwenye asili moja na Baba, ambaye kwa yeye vitu vyote viliumbwa, ambaye kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu alishuka kutoka mbinguni, akafanyika mwili, akawa mwanadamu, aliteswa, akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, naye atakuja tena kuhukumu walio hai na wafu.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Okay.
Umeona?
Sawa.
Hili ni la mwaka 325.
Ndio.
Hakuna neno kuzaliwa hapa.
Kuna neno kuzaliwa.
Sawa. Hilo neno kuzaliwa hawa wamelipata wapi? Limetoka wapi kwenye Biblia?
Kwenye Biblia silipo Luka.
Asante sana.
Imeandikwa.
Ndio maana nikakwambia sasa, hawa wanapoongea habari ya kuzaliwa hapa wanamaanisha kuzaliwa kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo mtu akikwambia tu kwamba hayo walikuwa wanajadili tu, hapana. Ndio maana nikakwambia Konstantino wakati anasema Wakristo fanyeni mambo yenu, na huu ni mwaka 325. Konstantino alitoa mwaka 313. Umeona? Hapa sasa ndio wanafika, wanataka dunia ndio itambue kwamba imani yao ndio hii ya Wakristo. Kuzaliwa kupo. Sasa mtu akija akisema hapana, ile walikaa tu watu ndio waliosema, sawa, walikaa, lakini katika kukaa yale walioyasema, je, walisema jambo jipya ambalo kwenye maandiko kabla yao halikuwepo? Lipo.
Ujue labda tunawakosea kuwaelewa wanaopinga kusherehekea Christmas. Wao hawapingi kuzaliwa kwa Yesu wala hawakatai kama Yesu alizaliwa. Ndio maana hata swali langu nililokuwa nimeuliza, je, katika hizi sherehe, kwa sababu najua Ukristo kuna sherehe zake, wamewahi sehemu yoyote wakaongelea sherehe za Kikristo, yani sherehe kwa ujumla, ili tuipate hata Christmas, ili tungeijua vizuri walipoijadili Christmas waliongea nini? Kwa mfano tukichunguza walivyojadili utatu tunajua waliongea nini, wakajadili Jumapili tunajua wameongea nini, tunapata. Je, wamewahi kujadili kuongea chochote kuhusu Christmas?
Mtangazaji, yani ninapata shida moja.
Ndio. Yaani kwa mfano ngoja, Christmas sipo, mnaweza mkakata na familia yako muongelee hilo jambo. Nachomaanisha tu wao nao wamewahi kukaa kuongelea.
Yaani kukaa tu kama familia.
Yaani wao wale ambao tuseme mababa wa kanisa.
Kama ni mababa wa kanisa ndio hii imani ya Nikea. Wanaongea habari aliyezaliwa. Sasa unafikiri walikuwa
twende taratibu. Hakuna mtu yote anayepinga kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa ukisema hakuna anayepinga, sasa swali lako ni la nini? Wakati kuzaliwa kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu ndio Christmas.
Okay.
Tunakwenda sawa?
Ndio.
Na tumeona hapa malaika na wachungaji ndio walioanza.
Okay.
Hawa mwaka 325 wanarudi kwenye tangazo lililoko ndani ya Biblia.
Okay.
Ila hapa mwaka 325 wanakuja kutangaza kwa uwazi baada ya kupewa ruhusa ya kufanya mambo yao kwa uwazi na Mfalme Konstantino mwaka 321, sawa? Hapa tayari unaona tunaongea 325. Yaani tofauti ya miaka mitatu tu hii, unaona wanaenda sasa wanaitangaza kwa uwazi, na miongoni mwa kuitangaza wanatangaza habari ya Yesu aliyezaliwa.
Okay.
Sasa ukitaka kwamba iwe tu single peke yake Christmas. Kwa hiyo hiyo Christmas, hili neno aliyezaliwa hili hapa lisingekuwepo neno aliyezaliwa, manake hata habari ya Christmas isingekuwepo. Lakini maadamu kwenye imani ya Nikea lipo neno aliyezaliwa, tena huyu Yesu aliyezaliwa, manake hii ndio nini? Ndio Christmas hili iliyotajwa kwenye Luka 2. Sasa ukitaka tu neno Christmas, hao unaowawakilisha watakuwa hawafikiri vizuri. Kwa hiyo unaona hapa hawa mababa hawa mwaka 325, yule ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 321, hawa 325. Yaani miaka mingapi tu baadaye? Si minne tu.
Ndio.
Kanisa limetoka kwa wazi. Jamani, tunataka sasa mtambue imani yetu. Tunamwamini Yesu huyu aliyezaliwa.
Kwa nini tunapingana sana kujadili? Kabla kanisa halijatoka kwa uwazi na kusema hiyo, huwa hawajadili kwanza. Kabla ya kutoka ili wakawaambie watu, wao hawajadili kwanza.
Hapana, kwa
hawajadili, wanatoka tu.
Sasa inategemea kwa tukio gani, lakini kwa hii kwa sababu ya imani hii, jinsi ambavyo watu wengine walikuwa wapinzani.
Ndiyo.
Na kwa hiyo walikuwa wanaifanya chini chini, underground.
Okay.
Pamefika mahali wamepewa ruhusa, sasa wanaifanya kwa uwazi.
Okay.
Ndio maana na wenyewe wakatoka kutangaza kiasi ya kwamba mimi na wewe leo tunaweza tukaingia hata kwenye mitandao tukalikuta. Kwa nini? Sasa hivi ni habari ya uwazi, ambapo kabla ya hapo wasingeweza kutangaza hivi, wangeuawa.
Mimi ninachozungumzia kabla ya kutoka kutangaza, wanakaa wanajadili au wanakurupuka tu wanaenda kutangaza?
Wanakuwa wamesoma maandiko.
Ndio.
Alafu ndipo wanasema haya ndio tutakayokwenda kuyasema.
Maanake wanajadili
Sasa wanachofanya wana paraphrase.
Okay.
Wana paraphrase maandiko yamesema nini.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na maandiko haya, kwa hiyo imani yetu itajengwa juu ya jambo hili.
Alafu wanaenda wanatangaza.
Ndio wanaenda wanatangaza.
Ndio maana yangu nikimaanisha kujadili ndo namaanisha hivyo, hata kama wanasoma Biblia namaanisha kujadili. Ndio maana nikauliza wamejadili Christmas
Ndio maana wakaweka neno alizaliwa.
Sawa kabisa. Ujue shida yangu mimi kama Mkristo, tunaposherehekea Christmas tukakaa kabisa tupo serious tunasema tunaadhimisha Christmas, naona kama tunamtoa Yesu kule kwenye imani yetu ya uungu, tunamweka Yesu katika mwili zaidi na tunamshangilia katika mwili. Ndio maana naona tunamfupisha Yesu tunaposema amezaliwa, wakati ndio tunajua Yesu alizaliwa, alikuwa brought forth na Baba wakiwa wenyewe. Baadaye tunasema Yesu ni Mungu. Tunapokuja kukaa kujadili yani kusherehekea kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea kutoka pale kwa Mariamu. Naona kama tunamshusha hivi nguvu Yesu, yani tunakuwa sawa na wale wanaopataga picha kwamba Yesu ni mtu tu kama sisi. Yani wanaosemaga Yesu ni mtu tu kama sisi isipokuwa yeye amebarikiwa zaidi na Mwenyezi Mungu.
Wanakosea. Iko hivi. Unajua kwa nini soma Galatia 4:4? Hilo andiko ni la dhahabu, na ukirudi nyumbani hata wewe mtazamaji wetu kalisome tena. Inasema hata ulipotimia ukamilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Ndio.
Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza wakati. Alafu jambo la pili mwana amezaliwa. Amezaliwa na nani? Na mwanamke. Sasa kitendo cha kuzaliwa na mwanamke kwa kwetu sisi huku duniani ndipo tunapoanza kuona mpango wa wokovu wa Mungu.
Okay.
Kabla ya hapo tulikuwa tunausikia tu na kuusoma. Ni sawa sawa leo mwambie Isaya, Isaya, hivi unajua Yesu alishazaliwa? Lazima ataulize ilikuwaje kuwaje? Ingawa yeye alipewa kutabiri, lakini jinsi Yesu alivyozaliwa na kilichotokea na mpaka leo Isaya hawezi kujua. Kwa hiyo kwetu sisi kitendo cha kusema alizaliwa na mwanamke hatumpunguzii nani yake. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaposoma kuzaliwa alafu tunakwenda kwa Yohana 1:14 inasema naye neno alifanyika mwili. Sasa aha. Kwa hiyo kumbe alikuweko toka huko nyuma, ila kwetu sisi ilibidi aje katika mwili. Ni kipindi gani alichoanza kuja katika mwili? Aha, ni pale tulipoona Mariamu ana mimba. Lakini je, kwa Mariamu kuwa na mimba manake Yesu kaanzia mimbani kwa Mariamu? Hapana. Amekuwekwa huko toka milele kabisa. Ila kwetu sisi amekuja kupitia mwanamke.
Tulikisoma kitabu kimoja kimeandikwa na kinaitwa Bustani ya Katekista, kimechapishwa Pelamio, nimemsahau mwandishi wake lakini mwandishi wake ni padre. Yeye anasema kwamba Christmas ile tarehe 25 akasema hakuna anayejua katika kanisa kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25. Walichofanya ni kwamba walikuta sherehe ipo tayari inafanyika, wakaitamadunisha sherehe ya kipagani na kuileta katika Ukristo. Na ndio swali langu nililokuwa nakuuliza, je, waliijadili? Kwa hiyo kwa yeye anavyoongea anamaanisha kwamba walikaa wakajadili, wakaona hii sherehe ni ya kipagani, lakini sisi tunaitamadunisha, tunaileta katika Ukristo. Huyo ni padri ameandika. Labda tuanze kumdiscredit kidogo.
Mimi naamini kwenye hicho kitabu ngeendelea kusoma mbele. Kwa sababu mtu anaweza akakusomea tu sehemu moja.
Okay.
Lakini asiendelee kusoma zaidi.
Sawa.
Iko hivi. Yaani kabla sijaingia kwenye kitabu. Aya, padri amekuambia walitamadunisha ilikuwa ya wapagani.
Ndio.
Tunakwenda sawa?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake Christmas ni ya wapagani.
Ehe, yes.
Ndio maana nimekuambia.
Yaani sherehe yenyewe.
Ndio maana nimekuambia ndio matatizo ya kusoma sehemu moja tu. Ungekuja na hicho kitabu ningeendelea kukueleza kule mbele.
Sawa.
Iko hivi, kama tunasoma habari za kuzaliwa Yesu.
Ndio.
Na tunaona malaika na wachungaji wakishangilia. Wakati malaika na wachungaji wakishangilia, wale wapagani kule na wao walikuwa wanashangilia kuzaliwa kwa Yesu?
Hapana.
Kwa hiyo tunaongelea matukio mawili tofauti.
Okay.
Tunakwenda sawa mpaka hapo? Kwa sababu kumbuka mimi ninarudi kwenye Biblia.
Ndio.
Haya, tunaendelea sasa. Kwa hiyo wale wapagani ile tarehe 25 mwezi wa 12 wao waliendelea. Kwa sababu kumbuka nimekuambia tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwepo. Si nimekuambia ilianza mwaka 48 kabla ya Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hao wapagani Kwenye tarehe yao ambayo sawasawa na tarehe 25 mwezi wa 12 wao walikuwa wanaendelea kusherehekea.
Kabisa.
Sasa swali, kwenye kile kitabu wamekuambia walikuwa wanaendelea walikuwa wanasherehekea nini? Kuzaliwa Yesu.
Walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu jua.
Asante sana. Asante sana. Ndio maana nikakwambia kama walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu jua, Yesu ni jua?
Yesu sio jua.
Asante. Yesu sio jua. Na kwenye hii imani ya Nikea hii, hebu ngoja nikusomee. Inasema hivi. Anasema hapa panasema hivi, tunaamini Bwana mmoja wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa na Baba mwana pekee, yani wa asili moja na Baba, Mungu kutoka kwa Mungu, nuru kutoka kwa nuru. Yesu sio jua. Yesu ni nuru. Na ukitaka maandiko nitakusomea Yohana 1:9.
Sikatai, nazungumzia pale, ndio maana nikasema
Sasa ndio maana nikakwambia kwamba mahali palipoandikwa, ndio maana nikasema huyo msomaji huyo mwandishi. Sasa sio hapa hatumsemi mwandishi, tunasema msomaji.
Okay.
Msomaji amechagua kusoma kaportion kamoja, kwa sababu kama ingekuwa hivyo hizi ibada leo zisingekuwepo.
Amesema yani yeye kwanza anayetoa mwandishi huyo padre, yeye anaanza kujenga kwanza hoja yake kwamba kwa kweli kwamba Yesu tarehe ambayo amezaliwa Yesu kama kanisa hatujui. Anaanza na step ya kwanza hiyo, hatujui. Okay, mimi nitajiuliza.
Amesema kama kanisa au ameandika tu haijulikani?
Haijulikani.
Sasa ilitakiwa hicho kitabu kiwepo.
Sawa sawa. Sasa ngoja naendelea.
Kuna vitabu viko viwili.
Ndiyo.
Kuna kitabu cha Noeli kimeandikwa na Father Titus Amigu.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Ambapo ukisoma kitabu cha Titus Amigu cha Noeli, anasema hivi. Anasema hivi.
Ndiyo.
Hawa Wakristo wakati wanasherehekea siku yao ya Christmas,
Ndiyo. Ndiyo.
lengo lao ilikuwa kuwavuta hawa wapagani waliokuwa wanasherehekea habari za Mungu jua ili waje kwenye nuru. Tunakwenda sawa? Ndio maana nikasema mtu anaweza kasoma akakusomea mahali hapo lakini asiendelee mbele.
Sasa hiyo nimeendelea mbele mimi mwenyewe. Ninachosema ni kwamba yeye anasema haijulikani, lakini kwa nini imechaguliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Ni kwa sababu kuna watu ambao ni wapagani walikuwa wana sherehe yao ya kusherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 wakimshangilia Mungu jua, kwamba jua limekufa sasa linazaliwa tarehe 25, na ile sherehe ilikuwa na nguvu na ni kubwa. Wakristo wakaona kwamba tuichukue na sisi hii sherehe kama ilivyo, tuilete kwetu, tusherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo, yani tusherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa kufanya hivyo tutawavuta na wapagani nao, wakati sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Kristo, wao watajua, tukiwauliza mnasherehekea nini, watasema miungu yetu ya kipagani. Sisi tunasherehekea Kristo. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanikiwa kuwavuta wale na wao wakamsherehekea Kristo.
Sio maana yake, kwa sababu tayari maandiko yapo ndani ya Biblia kwamba kuna kuzaliwa Yesu na watu wanapaswa kufanya sherehe. Hawakuhitaji kwenda, yani kwamba Wakristo ndio wawaige wapagani, kwa sababu kauli yako inamaanisha kama Wakristo ndio waliwaiga wapagani.
Yani waliipola.
Yaani unasema waliipola, kitu ambacho wala sio sawa.
Okay.
Kwa hiyo unamaanisha malaika na wachungaji ambao tayari iko kwenye maandiko nao walikuwa wanaenda kupora kitu ambacho hakipo, sio sawa. Na nimekueleza hizi habari ya siku 8 ziko ndani ya Biblia, Luka 2:21, ambazo havihusiani kwa namna yoyote na sherehe za nani? Za wapagani. Tunakwenda sawa? Ndio maana nikasema, na wewe mwenyewe unasema hapa kwamba mliposoma kwenye hicho kitabu na Masawe, naomba niandalie mdahalo naye kuhusu Christmas. Masawe naomba jiandae. Mwambie hapa simulizi kwamba lini tuje tuongee Christmas na hivyo vitabu viwepo, tuwe tunavisoma vyote, tuwe tunavisoma wote. Ninarudi kwenye swali kwamba Yesu yeye ni nuru. Sawa? Wale walikuwa wanaabudu Mungu jua. Umeona tofauti yake hiyo? Na hatuna andiko kwenye Biblia linalosema Yesu ni jua, ili angalau sasa ionekane. Kama ingekuwa ndani ya Biblia kuna andiko linasema Yesu ni jua, alafu na wale walikuwa wanaabudu jua, hoja ingekuwepo kwamba basi hawa walichukua kule. Lakini Yesu sio jua, Yesu ni nuru. Wale walikuwa wanaabudu jua. Vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana nikasema kwenye kile kitabu ungeendelea kusoma na kule chini ungekuta kuna maelezo yanayokuja kufafanua kwa ukamilifu. Sasa nirudi kwenye unayosema tarehe 25 Disemba. Kule chini najua na mafadha lazima wameeleza kwamba inakuwaje.
Sasa siwezi nikabishana, nikaongea sana hapa, ingetakiwa tuwe tunasoma kitabu afu tusome na kule chini. Lazima utakuta maelezo yaliyonyoka, lazima. Yaani haiwezi tu ikabaki hiyo hiyo. Haiwezi. Haiwezi. Mimi nimekataa, haiwezi.
Sawa, sawa, sawa. Sasa twende hapo hapo. Christmas ili ionekane kwamba kwa nini Masawe sasa alinisaidia kujenga hoja hii ambayo naijenga sasa hivi, na mimi niliona ndio ina mashiko zaidi. Akasema Christmas ile themes yake, tuseme ule muonekano wake, kwamba hapa ukifika hapo utajuaje kwamba hapa kuna sherehe ya Christmas, hata ndani tu ya nyumba hii kwamba hapa jamani wanafanya sherehe ya Christmas. The illumination, themes, mapambo, kila kitu kinachofanyika kwenye Christmas kinavyoonekana ni kwamba ni cha kipagani, kwa sababu sasa hao ambao tunasema walikuwa wanaabudu Mungu jua na kusherekea kuzaliwa kwake, ndicho walichokuwa nakifanya, ndicho tunachokifanya Wakristo wa leo. Ndilo hilo linalokuja kuonekana imechukuliwa kweli ni sherehe ya kipagani. Labda tuanzie hapo.
Asante. Yesu ni mti wa uzima.
Ndio.
Tunakwenda sawa?
Kabisa.
Kutoka kabla ya Kristo kuja baada ya Kristo.
Ndio. Ndio.
Yameanza majira mapya.
Okay. Sawa sawa.
Na mti wa Christmas
Ndio.
Nini kimechukua kwa mwenzake?
Okay.
Mti umechukua kwenye Christmas au Christmas imechukua kwenye mti?
Okay.
Ukijibu swali hilo ni kwamba mti umechukua kwenye sherehe ya Christmas.
Okay.
Ninakurudisha kwenye Luka. Wakati malaika na wachungaji wanaimba, pale hakukuwepo na mti.
Okay.
Kwa hiyo hizi decoration zinazokuja baadaye zinakuja juu ya msingi tayari upo, ambapo ukiondoa mti, wewe ondoa mti, ondoa hizo jingle bell, ondoa yale makofia mekundu, ondoa Father Christmas, bado Christmas yenyewe ipo. Sijui kama tunaenda sawa.
Tunaenda.
Sasa mtu, ndio maana nikakwambia ukifika mahali usipofikiri vizuri, Ukisema kwamba nikiona pale ule mti ndio Christmas.
Ndio. Yaani nikifika tu sehemu kwamba hapa watu wanaadhimisha Christmas, nitaiona sherehe ya wapagani, sitaiona ya
Ndio hicho ninachosema. Wale wameamua kufanya decoration, yani mapambo, kuongeza kwenye msingi, lakini msingi upo, ambapo hatukiondoa hayo mapambo. Kwa mfano mimi nimesherehekea Christmas nyumbani kwangu, lakini sikuweka Sikuweka mti
Ndio. Ndio. mti. kabisa. Na hapa mimi nikifika naona kabisa hujasherehekea Christmas.
Sasa wewe ndio unaona kwa macho Kwa macho.
Kwa macho, nazungumzia themes ile. Ndio.
Lakini kimaandiko,
Kimaandiko kama moyoni mwako unajua umesherehekea, umesherehekea.
Asante sana. Kwa hiyo mti bila yani mti uwepo au usiwepo, Christmas, Christmas, Noeli, kuzaliwa kwa Yesu kwenyewe kupo. Kwa hiyo siwezi kushughulika sana na decoration ambayo mtu kwa ufahamu wake ameamua kufanya hivyo. Sasa huwezi ukasema kila ambacho mtu ameamua kukifanya nje ya maandiko eti ndio kina nullify, kinaibatilisha uhalisia wa Christmas. Sio. Na mimi niseme kabisa, nikisikia mtu yeyote anaijadili Christmas na kwenda kuuliza habari ya kina Father Christmas, habari ya miti, Jingle bell, ninajua kabisa maskini hayajui hata historia ya Christmas.
Jingle bell, Okay, kwani hayo yalitoka wapi? Tuanzie labda hapo, inaweza kusaidia zaidi. Miti, vyote hivyo kimoja kimoja tuangalie.
Kila nchi inakuwa na desturi zao. Kuna wengine desturi zao akikuletea maua amekuheshimu sana.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wakati mwingine akiletewa maua anaona amedharauliwa.
Okay.
Sasa kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu, Malaika alisema ni habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Ndio.
Sasa watu wote sio wa nchi moja, sio wa utamaduni mmoja.
Sawa sawa.
Kuna shehe mmoja alikuwa anaongea juzi, amesema Saudi Arabia wamenunua miti ya Christmas ya dola milioni 15.
Miti ya Christmas.
Miti ya Christmas.
Sawa sawa.
Sawa?
Okay.
Kwa nini wamenunua? Wananunua kuedi, wanaongezea katika kuisherehekea hiyo siku. Lakini haimaanishi kama ile miti haipo, sherehe haipo. Narudia tena. Kuiona miti ya Christmas kwamba hapa ndio Christmas, ujue ni uchaguzi wa yule mtu, wa yeye au wa jamii hiyo, lakini sio wote. Kwa wote Yesu amezaliwa, Christmas ipo. Hicho ndio ambacho napenda mtazamaji wangu uweze kukijua. Bahati nzuri Simulizi amefika nyumbani kwangu hapa, na Christmas si ilikuwa jana tu.
Kwa wengine walioweka hayo, wale walioamua kupamba, wangekuta humu ndani kuna kote kule kuna maua na nini. Lakini kwa nini sijaweka? Kwa sababu mimi nimeamua kubaki na ile Krismasi ya msingi. Na nilimsikia pia Mwalimu Masawe, ili naongeza kabisa, anasema siku hiyo watu wanaenda kufanya uzinzi, wanaenda kulewa, wanaenda kufanya nini. Sasa swali bado ninarudi kwenye msingi. Ulitaka huyu mtu ambaye yeye ameamua kwenda kufanya mambo machafu kwenye siku tukufu ya kuja ukombozi, ulitaka tumpeleke polisi? Ulitaka tumpeleke polisi? Akiamua kwenda kufanya hayo, ajue kabisa kwamba anakwenda kinyume, kwa sababu Biblia ilisema itakuwa siku ya furaha kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Sasa Mwokozi anaenda kusherekewa kwa uzinzi? Mwokozi anaenda kusherekewa kwa ulevi? Sasa hii ndio, yani kama kuna eneo ambalo tu tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha watu ni hilo, lakini Christmas original ipo isiyoambatana na mambo hayo. Sasa tukimkuta mtu anayafanya, kazi yetu ni kumwambia ndugu, siku hiyo ni ya kufurahia wokovu, sio ya kufurahia mambo ya uzinzi na ulevi na hayo mengine yote. Na ukifanya hivyo umeifanya Christmas.
Sasa tunakuja kwenye mti wa Christmas ambao ushahidi alimpa Mwalimu Masawe ni kwamba ule mti hao wapagani walikuwa wanauweka kwa lengo kwamba kwa sababu majani yake hayapukutiki kirahisi mpaka jua linatoka, ule mti unakuwepo umesimama. Kwa hiyo wanasema ule mti.
Somea wapi hayo?
Kuna kitabu alikuwa ananisomea nimekisahau kidogo.
Hakuna hicho kitu.
Okay, akasema ile miti ilikuwa baada sasa ya kwamba jua limetoka, wanasema wale wapagani wanasema hili jua limemponyesha Mungu wetu, limemfanya azaliwe Mungu wetu ambaye alikuwa amefanya nini, amekufa. Kitu ambacho hicho hicho Mkristo anakuja anachukua anaweka katika usherekeaji wake, ambacho mimi nimesema ni nini, ni upagani. Kwenye mti tumemaliza. Twende kwenye Father Christmas. Father Christmas anatoka wapi?
Nimekuambia si ni tamaduni za Ulaya. Tamaduni za Ulaya.
Okay.
Narudia, ni tamaduni Za Ulaya.
za Ulaya. Kwamba Father Christmas afanyeje? Yaani labda katika upande wa kanisa hiza Italia,
kwamba siku kama ya leo ambayo inaitwa Boxing Day, ambayo ni tarehe 26, wanagawiana zawadi. Sasa mbeba zawadi ndo huyo ambao wao wamemwita Father Christmas, ambaye anaenda kugawa zawadi. Ndio hiyo tu.
Ni jambo baya zuri Father Christmas.
Kwa maana ya watu wa Ulaya, mtu anayebeba zawadi kwenda kugawa zawadi ni jambo zuri. Subiri kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mamajusi walileta zawadi Yesu alipozaliwa. Ndio maana nikasema, ndio maana utamaduni wa wenzetu sasa wa Ulaya mpaka wakamtemu mtu anaitwa Father Christmas. Kazi yake ni kugawa zawadi. Na we nenda popote wanapoweka, ingawa sio ya kibibilia, nimesema utamaduni kwa ajili ya kugawa zawadi. Ni hicho tu, wala hakuna maana nyingine.
Sasa tunamwona huyo Father Christmas kwenye hizo za kipagani alikuwemo na yeye alikuwa na kazi.
Sijaonyeshwa Father Christmas kwenye hizo za kipagani, sijaonyeshwa.
Okay.
Siku nikija kuonyeshwa ndipo nitaeleza.
Sawa, tena hapo hapo kwa Father Christmas tunaona neno tu lenyewe, tunaona kama ni tuseme nini? Blaspheming. Blasphemy ni nini? Ni kukufuru. Tukisema huyu mtu ni Father Christmas anabeba zawadi, kwa sababu tunachojua sisi Father Christmas, na kama tulivyosema Christ ni Yesu, maana yake Father Christmas ni baba wa Yesu. Alafu tunamwona mtu tuna tunachukulia ni jambo la kawaida tu. Wakati wengine Mkristo kamili anaona mtu tu nikisema wewe ni baba wa Mungu ataona ni kufuru.
Hapana. Wewe mwenyewe umetamka hapa, umesema Father Christmas.
Christmas. Ndiyo.
Ile Christ isingekuwepo, ungekuwa unasema kweli kwamba hii ni kufuru.
Okay.
Lakini kumbe Christmas ipo.
Ndio.
Alafu nyuma ndio imeongezeka Father.
Father. Father ambaye sisi tunataka huyo father angekuwa ni Mungu, sio mtu anatembea mtaani.
Sasa nimekuambia sasa swala hili linahusiana na swala la zawadi.
Mtu akipita mtaani anagawa zawadi anajiita Mungu. Wakristo wanaweza kafly tu kwamba mimi ni hapa ndo Mungu sio ndo Mungu wenu. Mimi ni Mungu nagawa zawadi. Mungu wa baba wa Kristo nagawa zawadi.
Mfano unaotoa uko irrelevant sana.
Okay.
Turudi kwenye Biblia. Mamajusi walileta zawadi au hawakutoa zawadi?
Walikuwa wanatoa kwa Yesu.
Kwa nani?
Kwa Yesu.
Alipofanya nini?
Alipozaliwa.
Asante. Sisi leo tunapokumbukia, tunapoenda kuwapa zawadi watoto na watu wengine,
Ndio. Ndio. Si jambo baya, na wala we pale ukienda leo kutoa zawadi hutasema mimi ni baba Christmas natoa zawadi. Hutasema kwa sababu utaogopa kwamba utakufuru.
Sasa utamaduni wa wale waliotengeneza hiyo, walitengeneza kwamba wanajiita wao ndio Mungu au walitengeneza kwa maana ya kupeleka zawadi?
Jina walilotumia ndo naona ni kufuru. Japokuwa tunaitetea Christmas, lakini jina walilotumia naona kuna kufuru na ile dhimu kwamba kwa sababu wakati sisi tunasema Wakristo, huyo Father Christmas anaweza akatumika tu kwa sababu ya utamaduni wa Ulaya ikaonekana kitu cha kawaida tu, lakini ni kufuru sisi kwa Mungu wetu kwamba kuna mtu tu mtaani amevaa manguo mekundu na mandevu meupe eti anakuja yeye ndo Father Christmas.
Yaani shida moja iko hivi. Unaposema tunakufuru, kuna kitu kinaitwa muundo na maana.
Okay.
Muundo Na maana.
na maana. Ndio.
Kwa sababu unaona hili neno kufuru kufuru linakuja sana.
Ndio.
Lakini ingetakiwa ujue muundo Father Christmas.
Ndio.
Maana ni mtu anayegawa zawadi. Narudia. Mtu anayegawa Zawadi.
zawadi.
Kipindi gani? Kipindi cha kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Kwa utamaduni wa hao, wao wamemuita Father Christmas. Sawa? Yaani kuna baba ambaye anaenda kutoa hizo zawadi kwa sababu ya kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu.
Sasa
Wewe kwa utamaduni wako ndio sasa unalisha neno kufuru.
Ndio.
Umeona? Sasa unapolisha neno kufuru, yani muundo na maana ambayo hapa sioni, kwa sababu vinginevyo sasa ingekuwa kwamba unamaanisha kwamba apelekewe Yesu mwenyewe. Sasa umeona hicho kitu? Kitu ambacho sio sawa.
Wala mimi sizungumzie, sina tabu na kupeana zawadi. Uangalie tabu yangu ilipo. Tabu yangu sio kule kupeana zawadi.
Kama hauna shida na Kupeana zawadi.
Ndio.
Kwa nini huyu anayekwenda kutoa zawadi anapoenda akiwa anaitwa Father Christmas?
Ndio.
Wewe ulitaka pale Christ lisiwepo, liwepo jina lake. Ndio maana yako.
Shida yangu sio hiyo tu. Shida yangu ni kwamba alikuwepo kabla, wakati tunasema
ushahidi wa kwamba alikuwepo haupo.
Upo kwamba Sawa.
haupo.
Kwamba kabla sawa, ushahidi kabla umesema haupo.
simulizi, sikiliza, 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 ushahidi wa kwamba alikuwepo haupo.
Okay.
Kwa nini nakwambia haupo? Huyo aliyekuwa anaitwa Kristo, aliyezaliwa na ambaye watu walikuwa wanaenda kupeleka zawadi kabla ya kuzaliwa Yesu, Alikuwa nani?
Ndiyo. Kabla ya kuzaliwa Yesu.
Alikuwa nani?
Sina uhakika na jina.
Asante.
Ila huyo mtu alikuwepo.
Hakuwepo.
Nazungumzia hivi, yule anayevaa manguo mekundu na mandevu yake meupe, kwa dhimu ile ile alikuwepo kwenye upagani huko akija.
Ushahidi huo hamna. Ndio hicho watu wanachojaribu kukitengeneza.
Okay, kwa hiyo kama hakuwepo tufanye hivi. Yule ambaye anavaa manguo mekundu na mandevu meupe ametengenezwa na, tuseme ametengenezwa na Wakristo au tuseme ni maamuzi ya Wakristo kwamba awe anafanya hivi.
Ni tamaduni za Wakristo wa mahali fulani wanao wenye utamaduni wa kupeana zawadi.
Okay, ndio wakaona wavae nyekundu.
Ndio wakaona Ndio maana nimekuambia mbona mimi sijavaa kama ingekuwa ni utamaduni wa Wakristo.
utamaduni wa Wakristo.
Wala mbona mimi sijaweka mti wala sijafanya lolote.
Okay.
Ndio maana nimekuambia ni utamaduni wa mahali fulani ambao wao wanajua kuna swala la kupeana zawadi. Sasa ili kuiweka hiyo zawadi ya kiupekee ni kwa namna gani wakaweka hiyo kitu. Lakini wanaweka hiyo tukio hilo, msingi Krismasi upo kiasi ya kwamba hata kama hiyo zawadi hazijaenda kutolewa, yenyewe Krismasi ipo. Huko ndiko nakotaka watu wakapate kujua.
Sawa, tunakuja na kitu kingine kuhusiana na yale mabarafu ambayo yanawekwa kwenye ile miti. Miti ile ukiangalia siku hizi inavyopambwa, ukiangalia ina kama ukungu fulani unaomaanisha kwamba ni kipindi cha baridi, ambacho vile vile walikuwa wanafanya hawa ambao tunawaita wapagani, japokuwa wao wamesema wapagani walikuwa wanafanya vile vile, jina ni tofauti, ila wao walikuwa wanafanya hivyo. Japokuwa umesema hata mtu usipokuwepo, lakini vile vitu kuanzia huyo Father Christmas, japokuwa jina halikuwa hilo, kuanzia hiyo miti Christmas, japokuwa jina halikuwa hilo.
Unajua sasa hivi Ninajua unauliza kwa niaba ya watazamaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka sasa hivi wewe unaongelea habari ya tamaduni za watu.
Okay.
Tunakwenda sawa? Unaongelea habari ya tamaduni Za watu.
za watu.
Kwa nini tusirudi kwenye maandiko ambayo haya yanatuunganisha wote, Wakristo wote? Sasa ninaona yani zinachukuliwa tamaduni za watu huku ndio zinaletwa sasa, alafu sasa hii ndio Christmas.
Sababu ya tamaduni sasa, ngoja kwanza nitoe. Kwa nini inachukuliwa sababu ya tamaduni? Kwa sababu Biblia haituambii tusherekee vile tunavyosherekea. Kwa hiyo je, huku kusherekea, staili ya usherekeaji tunaitoa kwa nani kama sio kweli tumechukua za wapagani?
Hapana.
Basi Biblia inatuelekeza tusherekee vipi Christmas?
Biblia imekuambia
Alafu tuone Wakristo wanasherehekea vipi Christmas.
Okay, Biblia imekuambia unapaswa kuwa na furaha kuu. Sawa? Sasa ndani ya furaha kuna kula, kuna kunywa, kuna kufanya kitu chochote kitakachokufurahisha, lakini kinachomtukuza Mungu, kinachotangaza wokovu, sio kinachokufurahisha kwa maana ya ulevi au uzinzi. Lazima kionekane chochote utakachokifanya kiakisi wimbo wa wachungaji na malaika, atukuzwe Mungu juu mbinguni. Kwa hiyo chochote utakachokifanya lazima kwanza kifanye nini? Kimtukuze Mungu. Na duniani iwe amani. Chochote utakachokifanya siku hiyo lazima kiakisi amani hapa duniani.
Sawa sawa.
Sawa? Sasa kinyume cha hapo hakuna. Kiasi cha kwamba sasa unaweza ukaamua, ndio maana nikasema huo ni utamaduni. Mtu huyo anasema mimi ninamtukuza Mungu kwa kupeleka zawadi, atakuwa ameakisi tangazo la malaika la kuzaliwa Yesu. Mwingine atasema mimi ninafanya hivi na hivi, lakini katika jambo ambalo linaipeleka hiyo sherehe kuhakikisha kwamba imemtukuza Mungu sawa sawa.
Nataka nikupe mfano mmoja afu tuone je, Mfano wangu ni huu hapa.
We toa huo mfano.
Mimi leo sasa nimeshajua kwamba Kristo alizaliwa na maandiko yapo kwenye Biblia na inatakiwa nisherekee. Sitaki tamaduni ya Ulaya, nachukua tamaduni yangu ya kikabila. Sisi labda tunaenda kwenye vitala vile vile vya waganga. Kile kitala nakibadilisha na kita kanisa jina lake. Kule kuna kuaga na vitu vyangu ambavyo huwa nawekaga labda vikombe kwa ajili ya kusema mizimu, nasema sasa hiki hapa tutanywea lakini kwa ajili ya Yesu. Lakini vile vitu vyote ambavyo naifanyaga navifanya, lakini pale nabadilisha nasema lakini nafanya hata kwa nia, nasema nafanya kwa jina la Yesu. Itakuwa ni sawa? Na vitu vyote vile navifanya, lakini nasema nafanya kwa jina la Yesu kwa sababu ya Yesu alizaliwa na Biblia ninayo kabisa.
Asante. Kama hivyo vitu vinafanyika kwa ajili ya Yesu.
Ndio. Nafanya mimi kwa ajili ya Yesu, japokuwa mwanzo nilikuwa navifanya labda kwa ajili ya mizimu, ila sasa nasema na nia kabisa kwamba hivi ni kwa ajili ya Yesu.
Hivyo inakuwa sawa.
Okay.
Subiri kwanza. Mbona uniulizi kwa nini?
Nakubali.
Unajua kwa nini?
Okay.
Kwa sababu maandiko Yesu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu na mimi Sasa kama hao watu kuna vitu walikuwa wanavitumia, alafu baadaye wakaacha wakaanza kuvitumia kwa ajili ya Yesu.
nipo katikati yao. Ndiyo.
Ni sawa kabisa. Nikupe mfano.
Ndiyo.
Hujaona kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Zamani kulikuwa na baa kubwa maarufu ilikuwa inaitwa Silent.
Okay.
Silent ni Mwenge.
Okay.
Sasa hivi si ni kanisa pale?
Okay.
Tunakwenda sawa?
Ndiyo.
Ni kanisa.
Ndiyo.
Sasa je, tuache kwenda kusali eti kwa sababu zamani ilikuwa baa? Kinachokuja ni kwamba sasa kimepokea jambo jipya. Sawa? Na hayo mambo unajua watu wanaongea, ndio maana nikasema watu wanaongea kwenye historia, kuna historia watu wanakuwa hawaijui. Hebu turudi kwenye miezi hii, naongezea jibu katika swali lako. Unajua miezi ya Kiyahudi? Majina yake?
Hapana.
Asante. Mwezi wa 4 wa Kiyahudi unaitwa Tamuzi.
Okay.
Unajua Tamuzi ni nini?
Tamuzi najua ni Mungu. Kati ya kitu kama hicho nafikiri.
Mungu mke.
Mungu Tamuzi.
Sawa.
Ndio.
Lakini iko kwenye miezi Ya Kiyahudi ambao na Wasabato leo walioko Israeli wanaitumia.
ya Kiyahudi. Okay.
Lakini ukifika mwezi wa 4 wanakuambia huu mwezi Tamuzi.
Tamuzi.
Tunakwenda hapo. Ndio pale nimerudi kwenye form and meaning. Muundo na maana. Kwamba hicho kitu wewe unakitumia kwa nini? Sasa kwa mfano wewe ulioutumia kwamba kama kulikuwa na kihenge zamani mlikuwa mnakitumia kwa mambo ya unyago.
Ndio.
Lakini ghafla mmebadilika.
Tumesoma na Biblia.
Mmesoma na Biblia. Mkasema hapa sasa hivi au hapa tutamtukuza Yesu. Ni sawa kabisa. Ninamaanisha nini? Gitaa hilo hilo linalopiga miziki ya duniani, ukilichukua mtu wa kanisani gitaa hilo hilo ukaamua kumtukuza Yesu, ukaimba wimbo haleluya haleluya atukuzwe Yesu, Yesu atatukuzwa? Atatukuzwa. Nini ninachotaka ukione? Ninachotaka ukione hivi. Habari za Yesu, ukianza kuingiza upagani kwenye habari za ujio wa Yesu, popote utakapokwenda utakwama. Kwa nini? Habari zake hazijaanza siku anazaliwa na Mariamu. Unabii wake ulianza toka Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Yaani umeendelea mpaka ile siku Ametoka tumboni mwa Mariamu. Kwa hiyo sio habari za kuokoteza njiani kiasi cha kwamba hapo katikati njiani utakwenda kwenda kuzipachika kwa wapagani. Yaani popote utakapopachika unabii utakukatalia.
Wakati tunaongea na Mwalimu Masawe kuhusiana na hili jambo, akatolea mfano ufuatao kwamba leo tunajua Maka Waislamu wanaenda kuhiji, kuna kukimbia Safa na Marwa, kuna nafikiri ni kubusu jiwe jeusi huku kitakabali kwa Mwenyezi Mungu, ndicho wanachokifanyaga pale, kwamba Mungu akusamee madhambi yako, lakini unamnia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa akasemaje, leo hii Wakristo tukifanikiwa tukasema tumeiteka, labda iwe za kivita au kawaida tu ile Maka, alafu tukasemaje kile kinachofanyika, kwa mfano pale utaenda utabusu juu, lakini utakuwa na nia Yesu, utakimbia Safa na Marwa, utafanya ibada vile vile ya hija, lakini utakuwa unabadilisha, hutasema tena, utamtaja Mtume Muhammad, utamtaja Yesu, nia yako itakuwa kwa Mwenyezi Mungu na Yesu, itakuwa ni sawa? Yeye alisema itakuwa sio sawa.
Hapana, hata na mimi nasema sio sawa. Yaani huwezi wewe ulipokuwa unatoa mfano wako wa kwenu ukasema zamani vilikuwa vinafanyikia vitu vya kichawi na vya kimila, ila sasa mnamwabudu Yesu. Sasa haiwezekani mkamwabudu Yesu mkafuata tena vile vya kichawi, haitawezekana hiyo, tena haitakuwa ibada ya Yesu. Ndivyo ilivyo na kwenda kwamba uende Maka alafu ukimbie Safa na Marwa, umpige sijui mawe shetani, sijui uzunguke ile Arkaba mara saba, alafu seme hii nafanya ibada ya Mungu. Hapana, kwa ajili ya Yesu. Hicho kitu hamna.
Sasa ndio mfano huu nautumia kwamba wewe unasema ni Mkristo, unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini hapo hapo una Father Christmas, una Mti Christmas, una Jingle Bell, umepamba zile illumination zote ambazo walikuwa wanafanya hao tamaduni ya Ulaya ambao walikuwa ni wapagani, alafu nasema kwa kufanya hivi mimi namsherehekea Yesu aliyezaliwa na kutoka kwenye kitabu cha Luka 2 mstari wa 11 12, kama malaika walivyosema sherekeeni, shangilieni.
Mtangazaji, nimekuambia hivi, sikubaliani na mtu yeyote yaani ambaye anafanya hayo maua na kina Father Christmas ndo msingi, alafu Christmas yenyewe ndio imekuja juu. Nimekuambia hao wanaongeza wao kwa utamaduni wao. Kwa sababu ingekuwa inafanyika hivyo dunia nzima ungekuwa na hoja, lakini inaonekana unaongea tu habari ya kikundi cha watu wachache.
Kuna Christmas ambayo inafanyika tofauti na hivyo, kwa sababu dunia nzima
tukisema Christmas mbili, Christmas tunayo moja.
Sawa, tukisema tunaiangalia Christmas ambayo tunaisherehekea sisi huku wa Kristo, themes zake, illumination zake, vitu vyote ambavyo vinaviona tunaona zinafanana dunia nzima. Hata tukiangalia China kama hivyo umesema hao Saudi Arabia wamenunua miti elfu ngapi, maana yake ni kama vile vile za Ulaya, yani vile vile ilivyo.
Sasa wao wanawaiga utamaduni wa Ulaya.
Hata Dar es Salaam hapa. Hata wapi?
sasa Ndio maana nikakwambia simulizi, si uko hapa nyumbani kwangu?
Ndio.
Kuna kitu chochote umeona, yani chochote cha kama vile unavyozoea kuona kwa wengine?
Hapana.
Hapana. Je, sijasherehekea Krismasi?
Umesherehekea umesema, lakini kwa macho yangu mimi sijaona. Yaani sijaona kwamba ningeikuta miti ningesema tu amesherehekea, hata kama ungekuja sherehekea.
Sasa si ndio maana nakuambia, mimi nimeisherehekea. Mimi nimeisherehekea kwa kuwa na tendo la furaha.
Okay.
Kwamba amekuja Mwokozi. Sikuhitaji kuweka hayo maua, sikuhitaji kuweka hiyo sijui nini, kwa sababu kwangu hivyo havihusiani na habari za Mwokozi. Sawa? Kwangu mimi ni ile furaha ya kwamba amezaliwa Mwokozi.
Lakini ukasema wanaoweka nao hawana kosa, wapo sahihi.
Ndio maana nikasema kuwa sahihi kwao, nikaanza na Father Christmas kwamba ni kwenye kugawa zawadi. Nimeliweka hilo kwamba ni kwenye kugawa zawadi, kwa sababu wengine wanaongelea tu Father Christmas alafu wanaishia hapo. Nikasema hawa wanaogawa zawadi wanawaiga mamajusi.
Lakini wale hawa sawa sawa sawa.
Nilifikiri na hapo nataka kukataa. Wale wanaiga mamajusi kwamba kuzaliwa kwa Yesu wao walileta nini? Walileta zawadi. Si ndio? Ambao nao ukienda kuwauliza watakwambia sisi tumewaiga mamajusi. Hao mamajusi walileta zawadi wakati Yesu amezaliwa. Sisi tunagawa zawadi kwa sababu Yesu alizaliwa. Sasa tukisema utamaduni huo, haya wale wasio na zawadi, kwa hiyo ionekane kama hawajasherehekea Krismasi kwa sababu tu hawakufanya kama walivyofanya watu wa Ulaya. Jibu ni kwamba hapana. Msingi wake ni kuzaliwa kwa Yesu. Christmas. Amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, Israeli. Kama kuna tamaduni za Ulaya ambako Yesu hakuwahi kufika, ndio maana nikakwambia hizo ni nyongeza.
Yaani mwalimu, wakati tunaongea hayo yote tunasema yapo tu sawa. Kwa mfano hata miti tunasema miti nayo si sawa, kwani miti si ni ya Mungu? Tunaangalia mti unaotumika. Haya, kwa mfano ukasema hata Father Christmas kwenye kugawa zawadi ni sawa. Naomba kwanza ndio.
Hicho unachosema tukiangalia mti aliyekuambia kwa mfano kama mimi, andaa tena kipindi siku nyingine. Yaani uje unitolee ushahidi kwamba huu ndio unaitwa mti wa Christmas. Lakini kabla ya kutumika kwenye Christmas ya kuzaliwa Yesu, huu mti walikuwa wanatumia watu fulani kabla ya Kristo. Hapo hoja ndio tutaanza kujadili.
Sawa. Basi
lakini kinyume cha hapo, yani tunaongelea ile ya kufikirika, kama vile tu watu wanakuambia Christmas ya upagani, lakini ukimbana hana. Oh, sijui mara ilikuwa siku ya Mungu jua. Ukimbana Yesu ni Mungu jua, hamna. Kwa hiyo unakuta mambo mengi ni ya kufikirika. Ndio maana mimi katika jibu moja nikakwambia huko unako kuongelea ni tamaduni za hawa watu, lakini msingi upo Christmas, kiasi cha kwamba hata hayo maua, hata mwingine Father Christmas asipokuwepo, lakini Christmas ipo, itasherehekea.
Angalia mavazi ni mekundu dunia nzima, hayo ya Father Christmas kwa mfano. Tukisema, unajua tukisema mtu tu kugawa zawadi, baba mtu mzima anaenda anagawa zawadi sio shida. Angalia na yale mavazi wanayovaa dunia nzima lazima yawe mekundu na weupe. Ni kweli hayo labda basi yalijadiliwa na utamaduni wa Wakristo wa Ulaya.
Sema hivi, kuna watu wana kawaida ya kuiga. Kama wengine waliwaona wazungu wanavaa hizo na kuvaa hivyo, na mwenyewe anataka aige. Mbona mimi sijaiga?
Okay.
Lakini Christmas naitambua na naisherehekea na nafurahi Mungu kumleta Yesu kama Mwokozi.
Aya, sawa. Basi ule upambaji wa Christmas umekuja.
Naomba mtangazaji, naomba hivi.
Ndio.
Unajua hapa Tumeongea mambo mengi, tunaongea habari ya tamaduni za watu.
basi tuache.
Mimi natamani kwenye maandiko. Alafu yani usome kwenye maandiko, alafu ndio uniambie mbona hiki wanafanya hivi. Hapo majibu yapo. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunaongea illusion za watu ambao tu wameamua, waliona wao wale wanafanya hivi, basi na mimi nafanya.
Lakini tumesema tutafute kwenye maandiko namna ya usherekeaji wa Christmas. Si
tumesoma.
Tumepata namna.
Tumesoma.
Namna
kwamba siku hiyo inakuwa ni siku ya kuimba. Sawa?
Si pale pale kwenye Luka 2.
Luka 2. Walipokuwa wanasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia.
Okay.
Sasa ndio maana nikauliza swali kwa just in a common sense. Kukiwa na furaha kwa tukio, yani kukiwa na furaha kwenye tukio, makulaji hayapo?
Yapo, lakini hatujaelekezwa.
Ndio maana ninarudi sasa kwenye common sense, kwa sababu ukitaka kiandikwe kimoja kimoja, ndio hapo mtu mpaka anauliza tarehe 25 mwezi wa 12, lakini wakati ukisoma Luka 7:21 ukifafanua ile unapata kwamba ni tarehe 25 mwezi wa 12 kama nilivyoeleza. Sasa anaposema ninawaletea habari njema na ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Nikauliza swali, kwenye furaha hakuna makulaji? Sasa kama yapo, unataka na yenyewe yaandikwe kwa sababu ni siku ya furaha kuu, basi pika pilau, ila usitie kachumbari, usile na kachumbari, basi pika. Hapana.
Sawa, mimi nakuuliza swali la mwisho. Kati ya Wakristo ambao walianza kusherehekea Christmas baada ya kwamba wameruhusiwa kuwa huru na wale wapagani ambao walikuwa wanasherehekea Mungu jua, wapi walichukua utamaduni wa wenzao, ule utamaduni wa usherekeaji wa Father Christmas, miti na nini na kila kitu kile ambacho tunaona illumination zake?
Hakuna aliyechukua cha mwenzake.
Wote wanasherehekea tofauti au sawa?
Tofauti.
Havifanani.
Havifanani. Kwa sababu umesema wale wanaadhimisha kumwabudu Mungu jua.
Nazungumzia upambaji, muonekano.
Kwa sababu hatujajua wale walikuwa wanapamba vipi. Tungekuwa tumeonyeshwa kwamba wale walikuwa wanapamba hivi, sasa angalieni na nyinyi mnapamba hivi. Hakuna hicho kitu.
Okay.
Nakumbuka tunaongelea habari ya Ulaya, lakini hiyo Ulaya kubwa. Kwa hiyo manake hizo Christmas zilianza kuadhimishwa zaidi Rumi. Sawa? Alafu ndipo baadaye ikaja Ulaya huko naenda Uingereza na kwingine. Lakini ilianza wapi? Ilianza Rumi.
Sawa, nafikiri mimi sina ushahidi.
Twende hivi.
Okay.
Na watu wa wakati huo sasa.
Ndio.
Wametoka kwenye kipindi cha mateso.
Ndio.
Hizo akili za kwamba eti kuna swala la kuchukua maua na kuweka, hizo hawakuwa nazo. Ndio maana nimekuambia hayo ni mambo ya baadaye, tena baada ya Ulaya ndipo na watu wengine wakaanza kuyaiga, lakini msingi wake ni Christmas, Yesu amezaliwa Mwokozi.
Sawa.
Tuje kwenye
sasa nasemaje? Wakati tunamalizia nilikuwa nakwambia kwamba mimi sina ushahidi.
Kuna kitu kimoja.
Sina ushahidi wa jinsi ilivyokuwa inasherekewa hiyo sherehe ambayo walikuwa wanaadhimisha kuzaliwa kwa Mungu jua. Ila ninaweka nitatafuta ushahidi alafu nitakuja nieleze vipi walivyokuwa wanasherehekea, alafu tutaona hawa Wakristo nao wanasherehekea hivyo na tutaangalia miaka.
Asante. Yani ukifanya hivyo Yaani ndio tutakuwa tumejenga kitu kizuri.
Sawa, sasa nakupa nafasi umalizie.
Hapa, asante.
Okay.
Wapendwa, swala hili la Christmas.
Nilitaka umalizie hicho ulichokuwa unataka uongee kwanza.
Ndio hicho nilichotaka niongee kuhusu hizi tarehe 25 alafu na tarehe 6 Januari.
Ndio.
Kwamba Wakristo wana tarehe mbili wanazosherehekea Christmas.
Ndio.
Kuna tarehe 25 mwezi wa 12 na tarehe 6 Januari. Zote wanasherehekea Christmas. Mtu anaweza kauliza ni kwa nini? Ni kwa sababu hii. Kabla ya kuwa na kalenda ya Papa Gregorian, tulikuwa na kalenda ya Julian iliyoanza mwaka 45 kabla ya Kristo. Ilikuwa kila mwaka inapoteza sekandi 11. Kila mwaka ilikuwa inapoteza sekandi 11. Kiasi cha kwamba mpaka kuja kufika mwaka 1582, wakati huo Kaisari Julius ameshaondoka na sasa wanaendelea, ndipo Papa Gregory akaja kuona mbona mpaka mwaka 1582 zimepotea siku 10. Tunakwenda sawa?
Ndio.
Ndipo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 1582 akarekebisha. Kwa hiyo yani kama leo tarehe 4 mwezi wa 10, kesho yake akaita tarehe 15. Sasa hapo pia utajiuliza, mbona 4 alafu 15? Mbona kuna siku tatu zingine pale katikati? Ni hivi, yeye aliporekebisha akatoa zile siku 10, yani zile dakika 11 11 mpaka 1582 zikawa zimetimia siku 10, akazitoa. Lakini kuna watu waliendelea kuitumia kalenda ya Julian, ambayo hii kalenda ya Julian, pamoja na kwamba papa huyu Papa Gregory alikuwa ameshatoa, ambao hilo ndio kanisa la mashariki kwa maana wa Orthodox. Kwa hiyo waliendelea miaka mitatu baadaye, yani tangu ile 1982 wao wakaendelea miaka mitatu baadaye.
1982.
82.
1900.
No, 1500. 1582. Kwa hiyo toka 82, 83, 84 mpaka 85. Umeona? Sasa kipindi hicho ndo walikuwa wanajaribu kurekebisha ile kalenda ya Julian, zile siku 10
ambazo zilikuwa zimeshapotea.
Ambazo zilikuwa zimeshapotea. Sasa hawa wa Orthodox wao waliendelea kutumia Julian pamoja na kwamba imepoteza siku, mpaka kuja kuanza kufananisha kwamba tarehe 20 kuja kufananisha ndio zikaongezeka zile siku tatu, ikaja ikapatikana sasa kwamba kuna siku 13, sio siku 10 tena. Na ndio kutoka hapo sasa ndio ukaja mfanano wa sasa wa kalenda ile ya wa Orthodox waliokuwa wanatumia Julian na hii ya Papa Gregory sasa ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa maneno mengine ni kwamba wote tunasherehekea Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12. Japo wale waliamua kubaki na kalenda ya Julian, lakini ndani yao humo humo wamebaki tu na kalenda ya Julian kama official, lakini katika utendaji kazi wa kila siku wanatumia kalenda ya hii ya Gregorian. Kwa nini nasema hayo? Kwa huko Afrika kanisa la Orthodox ni kubwa sana pale Ethiopia.
Ndiyo.
Sawa? Na mimi nimefika Ethiopia. Nilipokuwa nakatiwa tiketi ya ndege na kugongewa ile visa. Ile visa nilipoiangalia pale haikuandikwa kwa kalenda ya Julian. Kuingia kwangu uwanja wa ndege pale niligongewa visa kwa kalenda hii ya Gregory, ya Papa Gregory. Kwa hiyo na hicho nacho kikanijulisha kwamba okay, pamoja na kwamba hawa wana kalenda, wanaitunza pia kalenda ya Julian, lakini kwenye utendaji wa siku kwa siku wanaitumia kalenda ya Papa Gregory ambayo ndio tunaitumia wote hata leo. Kwa hiyo tutakapowaona wanasherehekea Krismasi tarehe 6 Januari, Usije ukafikiri ni siku tofauti. Ndio hii tarehe 25 mwezi wa 12. Hili ndio nilotaka liweze kuwekwa sawa.
Labda hapo kwanza kwenye kalenda hapo kwanza ni ya kidunia au ni inahusiana na mambo ya kanisa?
Asante. Sasa sielewi unauliza kalenda ipi? Nianze ya Kiyahudi.
Kalenda hii ya ambayo alirekebisha sasa ndo tunaitumia.
Ya kalenda hii kwa nini inaitwa Anno Domino?
Gregory.
Ya Papa Gregory. Kwa nini inaitwa Anno Domino? Yaani kwa mwaka wa Bwana wetu Yesu.
Kwa hiyo ilikuwa inaendana na mambo ya kanisa, Sio mambo ya
ilikuwa inaendana na mambo ya kanisa. Yeah. Ila zile za kwanza kwa mfano ya Kiyahudi ina kalenda ya Kiyahudi na misimu miwili. Ya kidini inaanza mwezi Nisani ile Kutoka 12:2 ya kidini. Lakini ya kiserikali inaanza na mwezi wa saba ambao unaitwa mwezi Tishri. Kwa hiyo kuna tofauti unapoongea hizo kalenda hujui inaongelea nini. Lakini pamoja na kalenda zote hizo, baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, hata kama wengine wataendelea na kalenda zao, tunakwenda na kalenda ya Anno Domino iliyotoka kwenye before Christ. Sasa iko kwenye Anno Domino kwa mwaka wa Bwana. Kwa bila kujali kalenda uliyokuwa nayo huko, sasa hivi tunakwenda na hii tulionayo leo.
Sasa swali langu kuhusiana na kama hiyo Gregory labda inahusiana na kanisa, na walichoongeza ni siku 10 ambazo walipiga mahesabu wakaona zimeshapotea, si ndio?
Sio wameongeza, walirekebisha.
Si ndio kwa kuongeza?
Walichofanya walitoa. Si ndio maana nimekuambia tarehe 4 alafu ghafla inakuja tarehe 15. Maana yake wamezitoa zile zilizokuwa zinapotea.
Okay, walitoa.
Walitoa, kwa hiyo wakarekebisha. Kwa hiyo baada ya kurekebisha hapo, unaona kwamba kila kitu sasa kinaenda sawa. Na namna yake Na namna ziliacha kupotea.
ziliacha kupotea.
Na namna ya kwenda sawa, ndio maana utakuta hata unabii ambao Biblia ilisema toka kule mwanzo mpaka mwisho unakwenda sawa sawa, japo tuko kwenye kalenda ya Gregorian. Kwa mfano, Wasabato rafiki zangu wanakuaga na habari nyingi za unabii na kutaja miaka. Wanautaja mwaka 1844. Waulize, mnahesabu kutoka wapi? Wanahesabu kutoka hii kalenda ya Gregory. Kwa hiyo wanapoeleza habari ya sijui utawala wa Kirumi toka mwaka 538 mpaka mwaka 1844, maana yake wamehesabu ile ya kwanza imeisha, alafu wamekuja na hii 1844. Sasa hapa wamehesabu 1844, wameipata kuanzia wapi?
Sawa, wakati huo swali langu ambalo nilikuwa nataka niulize kama hiyo ile kalenda ya Gregory inahusiana na mambo ya kidini, si mambo ya kidunia kawaida. Najiuliza hapo ambapo labda hizo tabiri tunavyosema zinaendana sasa na kalenda hii ya Gregory. Atakapokuja Yesu yeye atakuwa sasa, kwa sababu kwa mfano wao wale wa mashariki wanasema amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, lakini sisi huku tukipiga mahesabu ni tarehe 6. Sasa yeye anakuja anaangalia kalenda ipi hapo?
Nani
sasa tabiri zetu zinakuwa zinaangalia kalenda ipi? Kwa mfano tukisema labda utabiri fulani unatimia ambao upo kwenye kitabu, labda Yesu ndo anarudi, inaangalia kalenda ile ya siku ya ambayo hiyo tunaangalia kama siku 13 mbele au hii ya kwetu.
Asante sana. Yesu yeye hataangalia kalenda zetu.
Sasa tabiri zetu.
Tabiri zetu sasa ndio zinatuambia. Mathalani tumesoma kitabu cha Danieli hapa. Unaongelea habari ya majuma 70. Tunakwenda sawa? Ambapo ukija kuhesabu unakuta hayo majuma 69 ni sawasawa na miaka 483. Ambapo ukiyaleta kwenye kalenda ni sawasawa na mwaka 483. Kwa hiyo kwamba Yesu kwamba kuanza kutimia kwa hiyo ni mwaka 455 kabla ya Kristo. Umeona? Sasa je, tukisema mwaka 455 kabla ya Kristo, si tunaendelea kuhesabu vizuri na matukio yanaenda, alafu tunaona na yani matukio na nyakati huku vinaenda na vinatueleza kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Ndio maana nikakwambia kwamba hawa wamekuja wamerekebisha hiyo kalenda ili tuende na majira yaliyo sawasawa. Nyuma kule hawakuweza kuenda na hayo majira. Kwa mfano kalenda ya Kiyahudi ilikuwa ina kalenda ya Kiyahudi inatumia jua alafu inatumia mwezi. Ndio maana kuna kipindi kalenda ya Kiyahudi baada ya kuwa na miezi 12 inakuwa na miezi 13 kwa sababu ya mambo hayo ya miezi. Sawa. Sasa sisi tunatumia kalenda ya jua, hatutumii ya mwezi.
Yaani najua mwalimu huko naona kama nazunguka sana. Ninachomaanisha tunasoma Biblia. Haijalishi ni mashariki au huko magharibi, wote tunasoma Biblia. Haijalishi unatumia kalenda ya Julian au ya Gregory, wote tunasoma Biblia. Unazipata tabiri ambazo zinaweza mwaka fulani.
Kama kwa mfano vile ambavyo umepiga mahesabu kasema mwezi wa 12 tarehe 25 anazaliwa Yesu huku, na wale wa mashariki nao wanasema tarehe 25 anazaliwa Yesu kule, lakini siku zinakuwa zimetofautiana, siku za dunia hii zinakuwa zimetofautiana. Ndio sasa kwenye hizi tabiri zinavyokuja kutimilika, tunaangalia wao si wamesoma Biblia na sisi tumesoma Biblia na tumelisoma neno moja. Wote tunakubali ni tarehe 25 mwezi wa 12, lakini ile tarehe 25 mwezi wa 12 kwa siku zenyewe tunazitofautisha kwamba wao wana siku zingine mbele ili waje waifikie tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa labda ndio kitu kinatimia leo, kitatimia sasa kwenye Biblia ni kwa huku kwetu au kinatimia kwa kule mashariki, kwa sababu tarehe itakuwa ni ile ile moja, kwamba jamani, tarehe 6 mwezi wa kwanza Yesu anashuka. Sasa wanaangalia hiyo tarehe 6 itakuwa ya kwetu sisi au ya wale.
Okay, hii itakuwa ya kwetu wote kwenye hiki baada ya kuzaliwa Yesu.
Sasa tunatumia, ninachomaanisha kwamba tunasoma Biblia ina neno moja ambalo lote imetabiri, lakini siku zake za kuangukia tofauti. Kwa mfano sisi tumeshasherehekea jana, tumesema tarehe 25 mwezi wa 12 amezaliwa Yesu. Sasa tukisema ni ya wote, silitakiwa na hao wao wamesherehekea. Ndio hicho ninachomaanisha hapo.
Aha, sasa okay. Mungu jinsi alivyoumba, ameumba kuna mahali kukiwa mchana, kwingine ni usiku.
Ndio.
Tunakwenda sawa?
Sawa.
Ila kwake yeye hamna hiyo ya mchana na usiku. Yeye anaona kitu kimoja. Ila kwetu sisi kutokana na jiografia aliyotuumbia. Kwa mfano jana nilikuwa naangalia ibada ya Christmas Jerusalem na ilikuwa live. Kwa hiyo manake hiyo ni Eve Christmas. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo ndo wako kwenye sherehe ile yenyewe. Lakini tumepishana. Sasa kupishana kwetu ni huku duniani. Huku duniani kwa sababu ya mzunguko wa dunia. Lakini kwa Mungu yeye anaona siku zote ni, anatuona siku zote ni sawa. Ni tukio moja, ila tu huku limeanza na kule limeenda. Kama vile no, Biblia ndio inavyosema kwamba kuna watu watakuwa wamelala duniani huku, wengine watwaliwa, wengine wanaachwa, si ndio? Lakini kutoka kwa Mungu huyu anayekuja kunyakua, yeye anakuja mara hii, anakuja mara moja. Ila anapokuja duniani anaikuta dunia iko katika hali mbili. Kuna upande ni usiku na upande ni mchana.
Sawa sawa, asante, nimeelewa sana. Labda kama una cha kumalizia kwa watazamaji wetu tumalizie.
Asante, naomba nimalize hivi. Kwanza ninaomba Jeff Masawe. Jeff Masawe huyu mwalimu wa Kisabato, ninaomba, huenda unaijua historia vizuri, unaweza ukanisaidia na mimi. Tutamuomba simulizi siku hiyo tuwe na vitabu vya historia tu, alafu ije mpaka kwenye Biblia, kwa sababu sidhani kama huwa anasoma na Biblia. Sijawahi kumuona
anasoma. Anasoma hata
alisoma Biblia kuhusiana na Krismasi.
Okay,
kama nilivyosoma mimi.
Sio kuhusiana yeye kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu alisoma Biblia. Hata wewe umesoma Biblia kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu ukasema hiyo ndo Christmas. Yeye alisoma kuhusiana na kuzaliwa.
Alisoma mstari gani?
Alisoma hiyo Luka 12, hiyo Luka 2 mstari wa 11, mstari wa 12, mstari wa 13, mstari
kwamba ni habari njema ya furaha kuu kwa watu wote.
Ndio. Tumesoma hizo vizuri kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu, tukalimaliza hilo swala. Kuhusiana na upagani tena kasoma Biblia kwamba mnapochukua vitu vyovyote vya kipagani alafu mkavileta katika dini yenu. Nazungumzia sasa Biblia tulichokisoma mwalimu.
Okay.
Wakati wana wa Israeli walivyotoka Misri waliambiwa mkiingia Kanaani kataeni kila kitu, vunjeni vitu vyao, wala msishiriki, wala hata msiulize mnaabudu vipi hapa. Alisoma vile vile Biblia, lakini na vitu vingine hivyo tukasoma kuhusiana na historia, tukasoma na vitabu vya kawaida.
Sasa shida iko hivi. Ndio maana nasema kwenye hivyo vitabu, ndio maana namtaka tuwe live wote pale na yeye hivyo vitabu tuwe tunasoma wote.
Okay.
Alafu ukute kilichoandikwa.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo Mwalimu Masawe, ninaomba tu uniambie lini uko tayari kwa ajili ya mada ya Christmas.
Okay.
Na itakuwa nzuri kama Mungu atakusaidia, yani iwe kipindi hiki hiki cha karibuni, ili wanasema mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto moto. Yani isije ikawa sijui mwezi wa 6 mwakani wakati watu wamesahau. Ninatamani sana.
Sawa.
Kwa sababu tutakapokuwa tumekaa pale na simulizi kuwepo, kuna maswali magumu ambayo tutakuwa tunaulizana papo kwa papo.
Sawa.
Ili tupate ukweli. Hiyo ni kwa Mwalimu Masawe.
Ndiyo.
Nije kwa rafiki zangu wengine. Ni hivi. Narudia tena. Ile tarehe 25 mwezi wa 12 haijaandikwa, hutapata mstari ndani ya Biblia.
Okay.
Lakini Biblia hiyo ukiisoma inakuongoza kwenye hiyo tarehe 25 mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usije ukafikiri wale wote wanaoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu kama mwokozi wao kwamba wamekosea. Hawajakosea. Wako sahihi. Kwa hiyo nikuombe, kama unahitaji kujifunza, Jifunze vizuri Biblia, jifunze vizuri matukio ya unabii, utajifunza. Na jifunze historia sahihi ya Biblia. Wale waliofuta kutoka BC na kuifuta AD wakaja kuweka BCE na akili sana. BCE manake no, CE. BC wakaweka BCE, yani before Christ era, alafu before Christ era, alafu kukawa na AD, Anno Domino, ambayo ni manake kuzaliwa baada ya kuzaliwa Kristo. Walipoiweka CE, kwa nini nasema walikuwa na ufahamu? Kwa sababu waliona hakuna namna wanaweza wakaikwepa historia ya Kristo. Kwa hiyo awa namtaka au hamtaki, lazima Kristo ahusike. Uwe chochote kile, lazima Kristo ahusike. Sasa kama watu tu wa kawaida waliona Yesu ndio anahusika na kila kitu, sembuse wewe unaleta tu kwamba ni mambo ya upagani. Naomba nikutangazie, Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Mungu akubariki unapoendelea kuisherehekea.
Na mwishoni hapo, kwa sababu ndo tunamalizia, nataka nimtetee kidogo. Vile vile hawa wanaotuandikia vitabu nao vile vile wamekuwa kitaja hiyo ya upagani. Kwa hiyo sio kama anaitoa kichwani kabisa, anakuwa anasoma sehemu kama nilivyokuambia.
Hao waandishi wa vitabu.
Ndio.
Ukisoma maelezo yao yote, lazima kuna kitu wamekuambia.
ndio, Sawa, basi nakuomba mwalimu, ukitafuta kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista, nafikiri hata hapa St. Joseph kipo, kikisoma kile, ili siku hiyo kama kweli tutakuja kufanya mdahalo, ukiwa umeshakisoma kile, utakuja kusema wakati wewe umesoma hapo, mimi nasoma hapa.
Safi sana.
Sawa.
Na sio hicho tu, mpaka na cha Noeli.
Sawa.
Cha Father Titus Amigu. Kwa hiyo wapendwa, upande wangu mimi nimekueleza kwa nini kibiblia, kwa nini tunasherehekea Christmas. Sasa haya mambo mengine alikuwa nyongeza ambayo mtangazaji alikuwa anayaleta kutokana na alivyomsikia Masawe. Ndio maana nikasema sasa hatutaki msemaji hapa amsemee Masawe. Tutataka siku hiyo kwa neema ya Mungu atupe uhai, mimi na mwalimu Masawe tuwe kwenye podium moja, alafu hiki kitu kiweze kuwekwa sawa. Nafikiri mtafaidika sana. Mungu awabariki sana. Christmas njema na heri ya mwaka mpya unaokuja siku chache zijazo. Amen.
Asante.